Inakuwaje mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana bwana katika channel yetu, na ili wa kwanza kujinyakulia zile habari zote zinazotrend katika mitandao yetu, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu bwana, na kitu hicho bwana ni kusubscribe, lakini pia ni kuturn on notification yetu ili uweze kujinyakulia zile habari moto moto. Usisahau kama upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidsay. But leo hii bwana nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari zote zinazo trend, yani kimaanisha hapa Africa na worldwide. But leo nataka nikuletee habari inahusiana na ule mwanadada Hamisa Mobetto, ambaye mwanadada huyu tunajua kwamba ni mwanamitindo, lakini pia kwa sasa hivi ameibuka bwana katika tasnia yao ama tasnia yetu ya muziki wa Bongo Flava hapa Bongo, nikimaanisha ya kwamba mwanadada huyu sasa hivi ni msanii wa Bongo Flava. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni yule baby mama wake ambaye aliweza kubahatika kuzaa na DiamondPlatnumz, na waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Dylan. Lakini pia mwanadada huyu kwa sasa hivi anaonekana yupo upande wa yule mwanadada Tanasha Donna ambaye na yeye pia huyu ni baby mama wake Diamond, japokuwa kwa sasa hivi na yeye hayupo na Diamond. Lakini tukumbuke watu hao kwa sasa hivi wanaonekana ni watu ambao wanashirikiana sana katika mambo yao. Lakini pia tukumbuke ya kwamba watu hawa pia, Tanasha Donna pia ni msanii wa muziki, kwa hiyo na Hamisa Mobetto pia ni msanii. Hivyo basi tutarajie mambo mengi mazuri ambayo yanakuja. Na mambo hayo bwana ni collaboration kati ya Tanasha Donna na Hamisa, yani nikiwa na maana ya kwamba watakuwa katika nyimbo moja, wataimba kolabo, watatoa kolabo yao ya nyimbo ambayo atakuwepo hapa Hamisa na hapa Tanasha Donna. Tunajua dada hawa wote wana sauti, lakini wote ni waimbaji wazuri, hivyo tutarajie mazuri ambayo yanakuja hapo baadaye. I wish mambo yatakuwa ni BA sana, kwa sababu tunajua Tanasha Donna ni mwanadada ambaye ana masauti yake, lakini pia Hamisa Mobetto ni mwanadada pia ambaye ana sauti yake katika uimbaji wake. Hivyo tutarajie mazuri yanakuja kati ya Tanasha Donna na mwanadada Hamisa Mobetto. Wewe una maoni gani hapo kuhusiana na kolabo hiyo ya mwanadada Tanasha Donna na Hamisa Mobetto kufanya kolabo, yani ni kuimba nyimbo moja? Basi tutarajie vizuri vinavyokuja kutokana na wasanii hawa. Tunajua uwezo wao, kila mtu ana uwezo wake tofauti. Tunajua Hamisa ana uwezo wake katika uimbaji wake, lakini pia bila kusahau Tanasha pia ana uwezo wake katika.
So kama tulivyoona kwa mwanadada Hamisa Mobetto alivyofunguka na kusema ya kwamba yeye anamkubali sana Tanasha Donna, na ameweza kusema ya kwamba tutarajie mambo mengi sana mazuri ambayo yatakuja hapo baadaye. Kama tunavyojua mwanadada Hamisa Mobetto ni msanii wa Bongo Flava hapa Afrika, lakini pia mwanadada Tanasha Donna ni msanii pia muziki kule pande zile za Kenya. Hivyo tutarajie mambo mazuri kwa sababu watu hawa wameonekana kwa sasa hivi ni watu ambao wameungana sana, wanashirikiana sana katika mambo mengi, wanasapotiana sana katika kazi zao. Hivyo basi mabibi mama hawa wa Diamond wanaonekana hapo baadaye watakuja kufanya vitu ambavyo vitatikisa sana dunia pale tu watakapofanya kolabo yao pale ya kutoa nyimbo yao kabambe.
Kama alivyosema Diamond ya kwamba yeye hana tatizo kabisa kwa TD, yani nikimaanisha kwa Tanasha Donna, bali yeye Tanasha Donna
ndiye mwanadada ambaye ana matatizo na tatizo mengi sana, japokuwa Diamond amefunguka na kusema ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna, bali mwanadada huyu ameonekana ni mwanadada ambaye ana matatizo mengi sana, japokuwa Diamond hajaweza kufunguka sana kutokana na kauli yake hiyo, bali amesema kwamba anampenda sana na anatamani sana TD ama Tanasha Donna Aweze kurudi, lakini kitu kinachomsumbua yeye ni yale matatizo ya Tanasha Donna. Hatuwezi kujua ni matatizo gani, labda ni kuhusiana na mambo ya Diamond, ya kwamba kama Tanasha alivyoweza kutuambia Diamond ni mtu ambaye ana matatizo mengi, yani anapenda wanawake na anapenda kuchezea hisia za wanawake, siwezi jua. So kama alivyosema mama Diamond ama Bi Sandra ya kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anajielewa sana, ana hekima zake, ana busara zake, licha ya kumpenda mama Diamond, lakini pia ni mwanadada ambaye ni mzuri, lakini halingi uzuri wake, na halikadhalika ameonekana ni mwanadada ambaye anajipenda, hana skendo. Lakini mwanadada Tanasha Donna bwana, kwa sasa hivi amekuwa ni mwanadada ambaye anamvutia sana mama Diamond, na hatimaye mama Diamond anaweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna. Na hivyo basi mpaka leo mama Diamond ameweza kufunguka, Mama Sandra ameweza kufunguka na kumpa matumaini ama kumpa moyo Tanasha Donna na kuweza kumsifia baadhi ya sifa ambazo yeye Tanasha Donna anazo.
Hivyo basi tumeona mwanadada Tanasha Donna ametokea sana kumpenda Diamond kama alivyosema, lakini amesema kwamba Diamond ana matatizo mengi mengi sana, na tatizo lake kubwa sana bwana ni kwamba ni kaka ambaye anapenda skendo skendo sana na anapenda kuchezea sana hisia za wanawake. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo mwanadada Tidi ama Tanasha Donna ameweza kufunguka na kusema ya kwamba yeye kurudi kwa Diamond kwake si tatizo, bali kitu kinachomkwaza ama kitu kinachomkera sana mwanadada Tanasha Donna ni kwamba Diamond anaonekana ni mtu ambaye anapenda skendo skendo sana, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana anapenda sana kuchezea hisia za wanawake. Mwanadada Tanasha Donna ndo ameweza kufunguka na kusema ya kwamba anampenda sana Diamond, lakini matatizo yake ni kama hayo. Wewe mtazamaji wangu, unachotakiwa bwana kwa sasa hivi ni kitu kimoja tu, ni kudrop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako hapo, ili wa kwanza kujinyakulia zile habari zote za mastaa wote wa hapa African na worldwide.